Uliwekewa sherehe kubwa, watu wakatoa michango. Unafikiri hiyo michango ya harusi watu walikupa favor? Ukiona watu wanakuchangia kwenye harusi ni mkopo, tena mkopo wenye riba. Usifurahie mtu anaporudisha kadi na hela, amekukopesha na unaweka majina, kwa sababu ipo siku zitarudi zote, tena na riba juu. Yeye alikuletea thermos, kipindi hicho zinanunuliwa 10,000. We sasa hivi unaletewa kadi thermos nzuri 20,000, huoni kama na riba tayari? Halafu unaanza, oh, unaoa kwa kweli vyuma vyuma vyuma. Wewe wakati wanakuchangia uliwapa girisi? Changa. Ukizoea vya dezo ujue siku moja na wewe utalipa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wanafikiri mimi hapa nimekuja kuhubiri? Unafikiri nikimuita mwinjilisti Furaha nani Baraka kule nani Mbeya ataanzaje kukataa sasa? Wakati mimi kwake nilikuja na yeye hata kama ametingwa sasa, nisipoenda sasa atasema yani mimi nilikuja niliacha shughuli. Kwa hiyo lazima, yani hapa nimekukopesha. Usinishukuru kwamba asante kwa kuja, sema asante kwa mkopo wenye riba. Ndio, hakuna wema unaenda bure, haupo. Ukisikia watu wanasema wema ni akiba, maana yake huyo mwenye kuja kula akiba nani? Si ni huyo aliyekutendea wema? Amen. Ndio, yaani mtu akikufeva jambo fulani, amekukopesha, unaondoka na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale kwenye familia, ili familia yako iwe na amani, na nimekwambia ili pia ukafike mbinguni lazima ufaulu mtihani wa hapo kwenye familia. Kwa sababu nilikuwa nawaambia wenzenu, kuna baba mmoja alipangwa kuhubiri, alikuwa mzee wa kanisa. Mchungaji akampanga. Si mchungaji unawapanga wakati mwingine wa Kristo wako unaowaamini kwamba wewe utahubiri Jumapili. Sasa wakati mwingine usimpange, hakikisha umeongea pia na mke wake ili kuweka mambo vizuri. Sasa huyo alimwamini tu mume wake, akamwambia utahubiri. Akasema nitahubiri, hamna shida, hamna shida. Siku ya Jumapili imefika, kama kawaida ibada zetu ni wachache sana ambao wanakuja pamoja na wake zao, labda ni wale ambao wana usafiri. So, kwa hiyo kumwacha mwenzake ni shida, kwa wanakokotana wote wanakuja, lakini na wenyewe wanafika hapa wamenuniana kwa sababu mmoja amemkwaza mwenzake wakati wanaondoka, alichelewa kuvaa, kwa baba kawai kwenye gari. Si unajuaga kuna wanaume wale ambao akili haziko sawa. Umewahi kukutana na wanaume ambao akili haziko sawa? Yaani asubuhi yeye ndo anakuwa wa kwanza kuingia kwenye gari, alafu anampigia honi mke wake. Pi! Umewahi kuwaona wanaume ambao akili haziko sawa eh? Umewahi kuwaona? Yaani anawahi yeye kwenda kwenye gari, alafu ndo anampigia honi pi. Yaani maana yake anamwambia mke wake, mke wangu wewe ni boss, mimi ni dereva wako, kwa hiyo niko nje na kusubiri ili nikupeleke. Kwa sababu kuwahi kwenye gari maana yake wewe ni mdogo kuliko yule anayekuja. Kwa hiyo kuna wanaume ambao akili zao haziko sawa, sema tu hapa hawapo. Wamama haleluya. Eti hao wanaume ambao akili haziko sawa wanaweza kuwepo hapa? Hawapo. Hamna. Wanaowahi kwenye gari alafu anapiga honi pi, alafu mke wake ndo asubiri, alafu tena pi, hey, nakuja. Kipigwa ya tatu pi, hey, nenda. Kwa hiyo wameshavurugana tayari. Lakini mwenye makosa pale sio mama. Mwenye makosa ni huyu mwanaume ambaye akili ni saa 10 kasoro. Mwanaume unawaije kwenye gari, unamwacha mke wako peke yake nyumbani anateseka. Kwa sababu Mungu sisi wanaume alitupunguzia matatizo. Matatizo yetu ni madogo. Hawa wenzetu wana shida kwa sababu wao ni second material. Yaani material ya kwanza alikuwa Adamu, mwanamke ni material ya pili, kwa hiyo ni second material. Sasa hii second material maana yake sio original. Naogopa kusema ni photocopy au sio original hii. Sasa hii lazima itunzwe vizuri. Ndio maana mwanamke analazimika kuoga mara mbili kwa siku, mara ngapi kwa siku. Mwanaume anaweza akapiga dash, yani siku ikaenda kalala, kesho Lakini wala usikii mabadiliko yoyote, yuko ngangali tu. Mwanaume anaweza akasahau kupaka mafuta, akitembea hapa na hapa, mwili wetu unatoa mafuta wenyewe. Yaani unakuta tu vimafuta vimetokea, mtu yuko safi tu. Sisi hatuna shida, hatuna shida. Lakini wenzetu hawa wana shida. Ndio maana ukienda kwenye meza ya mke wangu, kuna wakati namtania meza ya mke wangu, namuuliza hivi, tukopo tote huto unataka kugundua dawa ya corona? Yani tukopo twingi. Yani kuna kakopo kupaka humu. Kuna kakopo ka fis. Kuna kakopo up. Kuna kakopo, yani tukopo twingi. Kuna mafuta ya nywele, kuna mafuta ya nini, tukoro koro koro koro. Alafu akimaliza hapo, kibarua cha kuchagua nguo ya kuvaa. Hata kwa anachukua hii, anaweka, anaangalia, anaona haifai, anarudisha, anavaa hii, anaweka kiatu, sijui na nini. Ndio maana huyo mama uliyekaa naye karibu, kama ni mkweli, aeleze hiyo nguo aliyovaa ni ya ngapi katika zile alizoshika leo. Yaani awe mkweli, tupo kanisani, awe mkweli, ni ya ngapi hiyo aliyovaa ambayo tunamuona nayo katika zile alizotaka kuvaa leo. Usikute hiyo ya 4, ya 3, ya 2. Mwingine aliiweka na mwilini kabisa, lakini akasema haiendani na kiatu, haiendani na nini, akatoa tena. Sasa nani wa kumsaidia? We unawahi kwenye gari, unamwachia mwenzio msala, anapeleka nywele mbele, anaona hazijakaa sawa, anapeleka nyuma, anaona hazijakaa sawa, anapeleka juu mlima Kilimanjaro, mlima Meru, anaona hazijakaa sawa, anapeleka upande. Wewe unakazana kule pi nakuja, mwenzio amezipeleka mbele, kioo kinamwambia umekosea, anapeleka tena huku, anavaa hizi, alafu wewe pi. Una akili kweli? Wewe ndio msaada mkubwa wa kiumbe huyu. Ndio maana mimi nikitaka niwahi kwenye ibada ili tuondoke tusiwe na makwazo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo unapaswa kuwa makini kweli, hasa sisi watumishi, mama, mnaweza mkaelewana siku zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Kufika Jumamosi jioni unaweza ukafikiri amebadilika, utafikiri kama kwa kapepo ka wapi. Yaani hata jambo dogo amepaniki, anakukwaza mpaka unakuta na mahubiri yote ameshapotea. Mnafika Jumapili asubuhi ndo anakumaliza kabisa. Ndio unafika hapo umepaniki. Mwisho hata mahubiri uliohubiri unasema, hey, wako wanawake hovyo. Wewe hovyo wa kwako, usitukane wa kwetu. Wa kwetu wako vizuri, wametuandaa vizuri, tumekunywa chai. Kumbe amepaniki, kuna mtu kamvuruga. Sasa ili usivurugike, jiandae kisaikolojia mapema hawa viumbe. Mkifika Ijumaa, anza kumchagulia nguo. Mimi nikitaka nisisumbukane naye, namwambia Jumapili, utoke na hili gauni la njuku. Ili ukivaa hili linakaa, yani unatoka chicha.
Kweli eh? Kweli.
Ambia nileteni kunyoshe hapa.
Hey, basi ninyoshe.
Nanyosha nanyosha huku nasema, oe, umcheleweshe nani Jumapili wewe. Nikimaliza gauni namwambia, alafu sasa hili gauni hili ukitaka sasa kumaliza kabisa viatu hivi sasa, ngoja nikufutie kabisa mapema, nikufutie.
Kweli?
Yaani ukivaa hii if natoka if nachukua viatu nafuta futa, nasema naweka.
Ay, asante.
Nasema sasa ukitaka kukomesha sasa mkoba huu sasa ndio unaendana na hivi.
Kweli?
Shamaliza shughuli. Ikifika Jumapili yeye ni kuoga kwenye gauni lake na nini, na msukuma sukuma, na mimi ndio nafunga milango koroko chongba, na natoka na nje twende twende, mimi ndio nafunga koroko chongba, ndio nafungulia mlango naingia kwenye gari mbabe, mimi naenda, yeye yupo tu ananiangalia kwenye kioo, mimi naingiza magia yangu. Tunafika pale kanisani tunashuka kwa amani, yani hujamkwaza. Yani Biblia ilishasema tukae na hawa jamaa. Alisema tukae nao kiroho. Eti mwenyekiti wa wanaume alisema tukae nao kiroho hawa. Kwa akili.
Sasa wanaume wenye akili, punga mikono. Unazo? Unaanzaje kuwahi kwenye gari kama zimo kweli? Yaani mke wako ndo anafunga milango, mke wako ndo ana nani, wewe umekaa mle. Alafu wakati mwingine unawahi mpaka nywele unaenda kumalizia pale kwenye gari. Wamama, haleluya. Kuna wamama ambao mnafungaga milango, mnakuwa wa mwisho kutoka. Eh? Mume wako anawahi. Hey. Usiende kumwambia lakini kwamba wewe ni saa 10 kasoro. Ila tukamwambie Mgogo bwana alikuwa anawashangaa wanaume ambao wanawahi kutoka nje. Nisingizie mimi, yani uwe kama wewe, nisingizie mimi useme yani Mgogo. Anasema eti wale ambao wanawahi hawana akili sana, yani Mgogo jamani. Yani kumbe ndo unafikisha ujumbe hivyo. Ndo unamwambia kabisa, maana wengine mume wako hayuko hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yule mzee amepanga kuhubiri, mama na yeye akaja, anajua anaenda kusikiliza mahubiri ya mchungaji. Akashangaa mchungaji anasema leo tuna mtumishi wa Bwana atatulisha neno, praise tupe wimbo wakati tunamkaribisha. Akashangaa praise wameimba, baba mume wake anabeba Biblia. Akasema anaenda wapi? Anampelekea mhubiri au yeye mwenyewe anaenda? Akashangaa anasema tufungue neno. Mama akasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya mume wangu. Yaani mume wangu leo, hey! Baba kaanza, hey, watu wa Mungu tupendane, hey, tusameheane. Kumbe yule mama kule nyumbani, huyu baba anampiga vitasa. Mnavifahamu vitasa? Yaani makofi na nini, anamnyanyasa na nini. Alafu yuko mbele anafundisha upendo, anafundisha kuwajali wake, anafundisha vitu vizuri. Mama hasira zikapanda, zikafika hapa, akashindwa kuvumilia, akapiga kelele kanisani. Aaah! Wahudumu wakainuka haraka kwenda mahali alipo mama. Wanamshika. Si unajua wana maombi, mtu akipiga kelele ni pepo. Toka, toka, toka. Yule mama akasema sina pepo, sina pepo. Pepo yule, pepo yule kule mbele. Jamaa yuko kule mbele, mahubiri akapotea, akachanganyikiwa kabisa. Mungu abariki neno lake, akakaa. Mchungaji naye akainuka pale, hekima za kina Mwinjilisti Baraka, wakapoza poza, naomba tutulie, mwenzetu ameathirika kisaikolojia. Akasema hapana, sio kisaikolojia. Wakamchukua tena wakampeleka ofisini. Mchungaji kaua so kazia kazia kidogo, mambo yakaisha, ibada ikaisha. Wanamchukua yule mzee kumpeleka ofisini kwa mke wake, wanamwambia baba, hebu eleza shida ni nini? Mama, hebu tupe tuambie nini. Mama kaanza mkanda mmoja mpaka Z. Wanamuuliza mume wake, eti ni kweli? Sasa mengine ni kweli, ila mengine anaongezea. Hey. Kumbe kule nyumbani baba ni mpagani kabisa, mpagani original. Lakini anapokuja kanisani anakuja kama pretender. Yaani akija kanisani ni mwigizaji mzuri. Yaani akiwa humu ndani yuko vizuri. Lakini kumbe kule nyumbani familia inateseka naye. Kwa hiyo ndio maana nimeleta masomo haya kwa sababu hiyo tu. Na wale wanaosoma kitabu barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho, mlango ule wa 5 mstari ule wa 17 na kuendelea, lakini nisome tu huo mstari wa 17. Barua ya pili ya Paulo mtume kwa Wakorintho mlango wa 5 mstari ule wa 17, wengi mnaufahamu. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe.
Kwa nini anakuwa kiumbe kipya? Kwa sababu ya kale yamefanyaje? Tazama yamekuwa nini? Yeah? Yamekuwa mapya. Kwa hiyo ya kale yanakuwa yamepita. Yaani huyu kiumbe kipya, ya kale yanakuwa yamepita, alafu tazama yamekuwa mapya. Sasa kwa nini nasema haya kabla sijaanza kuyataja yale mambo matano ambayo ni muhimu sana ukayajua na ukayaepuka? Kwa nini tunasisitiza mwanafamilia azaliwe mara ya pili? Kwa nini tunamsisitiza mwanafamilia awe kiumbe kipya? Kwa nini tunamsisitiza mwanafamilia akate shauri? Kwa nini tunamsisitiza mwanafamilia aokoke? Kwa nini tunamsisitiza mwanafamilia yani maisha yale ya kipagani aachane nayo, aishi maisha mapya? Kwa nini tunamsisitiza hivyo mwanafamilia? Kwa sababu ngoja nikwambie, wakati Yesu anamwambia Nikodemu, anamwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi nini? Huwezi kuingia ufalme wa Mungu kwa sababu hujazaliwa mara ya pili. Lakini siku moja tukawa tunatafakari mahali fulani, tukasema tunapaswa tutafakari sasa kibinadamu, tuache kiroho, kibinadamu. Unajua wakati mwingine ili uielewe Biblia usitafakari kiroho tu kila wakati. Wakati mwingine itafakari kibinadamu tu. Tafakari. Mwalimu wangu, profesa wangu aliniambia wakati mwingine isome Biblia kama kitabu tu cha historia ambacho kinaeleza mambo yaliyopita tunayojifunza kutoka kwao na sisi. Yaani soma kama kitabu cha kawaida tu. Wakati wote ukisoma kama kitabu kitakatifu, wakati mwingine utatakatifusha na mistari ambayo sio mitakatifu. Unanielewa? Kwa sababu si unajua kuna wakati mwingine Biblia kuna vitu imeandika, sio sisi tuishi kama vilivyo vilivyoandikwa, lakini tujifunze kutoka katika yale mengine ambayo wenzetu walikosea. Yaani mahali walipokosea sisi tusikosee. Usikopi tu kila mstari kwamba Biblia inasema Kaini alimpiga Abeli, kwa na mimi nataka kulitendea neno napiga, imeandikwa. Unapaswa kusoma kisa kizima. Kwa nini Biblia imesema Kaini alimpiga? Kwa sababu ya wivu. Na Mungu alijisikiaje na kipigo kile alichompiga? Lazima ujifunze. Sasa kuna wakati lazima tutafakari kidogo kibinadamu tu. Hivi Yesu anaposema usipozaliwa mara ya pili, Kornelio Nikodemu, huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Sasa tukawa tunatafakari mahali kama wasiozaliwa mara ya pili hawastahili kuingia mbinguni. Sawa, Yesu unajali mbingu yako, hatukatai. Sasa swali, kama wasiozaliwa mara ya pili wamekataliwa mbinguni, na sisi hapa duniani tutaishije nao? Unajua uko mbali, ngoja nikuvute uweze kunielewa. Yaani kama mwizi amekataliwa kufanya kazi benki, kwa sababu benki wanasema utatuibia hela zetu, utatuibia pesa za wateja, wewe ume disqualify kupata kazi. Sasa swali, sisi tungewahoji benki, nyie ndio mna hela nyingi zinaingia na kutoka kila wakati, hamutaki mwizi afanye kazi huko ambako na hela ziko nyingi, mnatufukuzia sisi uraiani tuje tukae na huyo mwizi wakati sisi huku pesa ni za shida. Hamuoni ni bora mungekaa naye nyie, ili hata kiiba hataiba zote, maana ziko nyingi, kuliko sisi ambao pesa zetu za machungwa, za kusukuma chapati, za kuuza mboga. Hamuoni kama mnatupa mzigo kuja kukaa na mwizi? Maana yangu ni hii, kama Yesu anakataa asiyezaliwa mara ya pili asiingie kwenye mbingu yake, hasa sisi hapa, sisi tutakaeje naye? Si maana yake sisi tutateseka naye? Si maana yake sisi kukaa naye na kuishi naye itakuwa tabu? Kwa sababu kama mbinguni wanataka mwenye vigezo, aliyezaliwa mara ya pili, aliyeoshwa, ambaye tabia mbovu hana, ndio akaingie kule, na sisi huyu ambaye amekataliwa mbinguni, alafu sisi ndio tukae naye hapa duniani. Hivi kweli tukikaa na wewe uliyekataliwa, yani ambaye mbinguni wamesema huna sifa za kwenda kule, hivi sasa